Kama utakuwa unafuatilia ukurasa wa Instagram wa kwake Zamaradi Mketema, basi mimi na imani utakuwa unakutana na yeye akiwa anaongelea kuhusiana na mkeka wa mbao. Ushakujua mkeka wa mbao unafananaje? Siku ya leo ameita waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza nao na kuwatambulisha kuhusiana na hilo swala la mkeka wa mbao. Kumbe ni dili la ubalozi amelipata na linahusiana na nini kuhusu huo mkeka wa mbao? Majibu ako nayo yeye Zamaradi Mketema. Huyu hapa anazungumza na waandishi wa habari.
Karibuni sana, habari zenu kwanza. Mimi naitwa Zamaradi kama ambavyo wengi mnanifahamu, lakini siku hii ya leo nipo kama balozi wa mkeka wa mbao ama Classic Finishes, ambao ndio wasambazaji wa mkeka wa mbao. Nikizungumzia mkeka wa mbao, nazungumzia kitu cha namna hii ambacho kinaonekana hapa, au hizi ambazo mnaziona mezani ni aina ya floor ambayo ni nzuri sana, naweza nikasema ni bora, na ataielezea zaidi madam hapa ambaye niko naye pembeni anaitwa Eda. Huyu ndio mmiliki wa Classic Finishes ama mkeka wa mbao. Mimi nitakuja nitaeleza tena baadaye. Na pia tuko na Mr. Christopher from Belgium ambaye yeye ni partner wake na ni supplier wake, kwa hiyo wataongea zaidi kuhusiana na mkeka wa mbao. Lakini leo tuko kwa ajili ya ufunguzi wa, naweza nikasema ni kama store mpya ya Classic Finishes ambayo iko hapa Mbezi, na walikuwapo wana store sehemu tofauti, lakini hii ni naweza nikasema ni kama showroom yao mpya kabisa. Kwa hiyo mtu akija hapa ana uwezo wa kupata huduma zote, akapata mkeka wa mbao ambao hii ni floor ambayo ni bora kabisa, na hata ukiangalia chini ndio floor ambayo ipo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe kwanza Eda ambaye yeye ni mmiliki wa Classic Finishes aongee, kisha tutaendelea na wengine.
Asante sana Zamaradi, asanteni waandishi wa habari. Mimi naitwa Eda Sylvester, ni mkurugenzi wa Classic Finishers Limited Company na pia ndo msambazaji pekee nchini Tanzania ambaye anasambaza mkeka wa mbao ama vinyl flooring. Nitaelezea kwa kifupi sana. Vinyl flooring ama mkeka wa mbao ni sakafu ambayo imekuja kuondoa changamoto nyingi nchini Tanzania, lakini pia imekuja kumrahisishia Mtanzania au amejenga ama au ana nyumba au amejenga ama hajajenga nyumba. Namaanisha nini? Kwa sababu unakuta watu wengi, unakuta mtu amepanga lakini anatamani kubadilisha floor aliyoikuta. Sasa ukiweka floor nyingine kuja kuihamisha inakuwa ni ngumu sana, lakini unapoweka mkeka ambao unahamishika. Kwa ndio maana nasema kwamba ni mkombozi na ni rahisi kwa kila Mtanzania.
Lakini nataka tu niwatoe wasiwasi kwamba hata unapoweka gundi chini bado haiharibu ile floor ambayo iko chini, kwa sababu kuna mtu ameweka tiles na hazipendi tiles zake. Kwa hiyo kuna ile ambayo anaamua kuweka mkeka wa mbao kwa juu akaweka na gundi yake, lakini kuna namna ya kutoa gundi kiutaalamu ambayo ile floor ya chini ama tiles, kama ipo tiles, haiharibiki kabisa na inarudi kuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo sio kwamba ina uharibifu wowote, haina uharibifu wowote, inakaa vizuri sana na haina ubaridi, na vile vile ni salama hata kwa mtu ambaye ana mtoto. Mtoto hata akianguka, yani material yake kiukweli ni nzuri.